Njoo tucheze mchezo huu hapa. Nini? Tunafanya mazoezi mengine ya loop. Tumesoma katika somo lililopita kuwa una uwezo wa kuprinti kodi kwenye mstari mmoja. Unajua faida yake ni nini? Njoo nikuoneshe. Una uwezo wa kutumia mfumo ule kutengeneza saa ya kimwekumweku of course. Unaweza kutengeneza hata saa zingine, lakini kwa sasa hivi tuanze kimwekumweku. Inakuwaje? Maana saa zingine hizo ukianza hapa utakimbiana. Okay, twende kwenye kimwekumweku. Nitamwambia nini? Kwanza nitaandaa variable zangu, nitamwambia int nini? Nitakuwa na variable moja ambayo itajumuisha kodi zote, kisha nitakuwa na variable ya sekunde, kisha nitakuwa na variable ya dakika, na mwisho nitakopa h kwenye Kiingereza ikiwa na maana ya saa. Na kabla hapo baadaye nitakuja kuweka x. Upo eh? Nitafunga hizi zote nitaziwekea 0. Kwa nitaambia j sawa sawa s sawa sawa d sawa sawa h sawa sawa x sawa sawa 0. Tushasoma hiyo, ndio? Tazama video hiyo, tumeongelea mambo ya assignment kwenye lugha C. Angalia kama somo ndefu, kama video itakuwa ni ndefu, maana mimi sijui itakuwa ndefu kiasi gani, lakini nitajitahidi iwe fupi. Kama itakuwa ndefu, jifunze kusoma video ndefu. Watu wengi wanashindwa kujua jinsi ya kujifunza. Unajua mimi muda mwingine najifunza hata video sijui masaa 8, masaa mangapi sijui, hamna mwisho. Najua najifundisha vipi? Natazama video, napohisi nimechoka na istopisha, nikija tena naendelea mpaka naimaliza. Umeelewa? Lakini wewe sio unaangalia video moja unakaa wewe mpaka unasinzia, unalala, ukiamka mwalimu anaongea tu, wewe unaenda huku unapika, unafanyaje? Unaenda sokoni, unarudi mwalimu anaongea tu, mwisho wa siku unasema ah, ili somo silikubali. Kwanza leo sitaki. Kwanza hiyo video tu itazama tena. Somo gumu kwa sababu kuna vitu vimekupita. Wewe unakuja na mwalimu anakuambia x ikiingia huku inatoka recursion, ikitoka recursion sasa na kioo kimemulika kule, kimetokea huku, kuna mtu akikimbilia sokoni. Unashangaa vipi mambo haya, mbona kioo kimekuja kwenye programming? Ukiangalia mikodi imekuchanganya, utakula baruti. Kuweka mpango wa kupitia video ndefu kwenye nini? Kwenye YouTube. Kwa sababu kuna kipindi nalazimika mimi nikugea video ndefu ili ubobee, kwa sababu nikugea video dakika 5 kuna vitu vingi sikuelezei. Upo eh? Twende. Kifupi kwa watu ambao wana nia ya kubobea, twendeni. Wabishi kama mimi, si ndio? Twendeni. Okay, tunataka tutengeneze saa hapa. Sisi wenyewe hakuna haja kutumia function, hakuna haja ku search Google, hakuna haja nini. Tumesearch, tumejua kumbe R inafanya overwrite mstari mmoja, imetosha. Njoo tutengeneze saa yetu. Nitamwambia hivi, maana yake itakuwa ni loop, si ndio? Loop itakuwa haina mwisho hii. Lakini tukiweka bila mwisho sasa hivi itatuchanganya hii. Tuanzie na mwisho alafu baadaye tutoe mwisho. Kwa nitaambia for, mimi nitaanza na for ili tuwekee mwisho. Nitaambia int i sawa sawa hiyo na mwisho ihesabu mpaka mwisho, tuanze na 100,000 eti. Yeah, tuanze na 100,000. 100,000, 1 1 2 3 0 5 kama hujui, maana usipate tabu hapo. 100,000 la kawaida watu wengi wanajua kuhesabu. Nikwambia unaandike trilioni 8 hapo utapata tabu hapo, utaanza kuhesabu vidole mpaka utasijui utasemaje. Okay. Twende. Mimi nitaandika nini hapa? Hapa mahesabu yanaanza. Nitaambia hivi, J si ndio inajumuisha, yani itachukua hizi namba hizo zinazopita hapa ataziingiza kwenye J. Kwa sababu kwa nini naingiza hapa? Kwa sababu nataka hii J baadaye nifanyie reset. Sitaki nifanyie reset I, sije kanivurugia kodi zangu. Kwa nitaambia J plus plus. Ndio nini? Yani maana yake mwanzo wa mzunguko J iongeze data. Maana sasa hivi nikipint utaikuta J na data inaongezeka kila baada ya muda. Baada ya J kuongeza kitu nitaambia if nini? Hiyo J hiyo sawa sawa fanya 20,000. Mimi napiga mahesabu sekunde, yani ule mzunguko wa sekunde, yani sekunde inakwenda t t t t ni sawa sawa kwa hapa ni speed ya 20,000. Yani ukipata speed ya 20,000 kwenye loop utakaribiana na speed ya sekunde. Kwa hiyo nitaweka 20,000, wewe utaweka, utapima mwenyewe kifupi. Kila mtu ana jambo lake, ndio? Nitaambia madamu J imefika 20,000 niwekee kwenye sekunde namba 1. Kwa maana ataongeza namba 1 kila J inapofika 20,000. Lakini ili tumwambie kila inapofika lazima nimwambie hapa J sawa sawa 0. Maana yake naifanya nini? Na reset hapa nime reset. Kwa hiyo nikireset akija tena kuzunguka atakuta J kwa haina kitu, ataanzia tena kuhesabia. Huku ya isimame hii moto bati inafurusha. Okay, twende.
Nimetoka hapo, nitamwambia tena if nyingine, nitampa if nyingine. If ya kawaida tu inajitegemea, hamna haja kuweka else maana utaharibu code. Mwambie if nini? If ej, if sekunde sio j tena, if s sawa sawa nini? 60, hizi ndio sekunde, ikifika 60 atuongezee kitu kwenye dakika, nitamwambia d plus plus. Imeenda eti? Tunaweka if nyingine, if nini? If hiyo d sawa sawa nini? 60 pia, kwa sababu dakika zinatakiwa ziwe 60 ili upate saa. H tuongezee plus plus. Teka semicolon, maliza. Kodi imeisha hii. Njoo tu print, kwa sababu ili tuione lazima tu print, si ndio? I print hapa. Tuambie print f. Tumeprint kwenye loop ili tuone kinachoendelea. Print f nini? Iprintie, mimi nitaambia hapa sekunde. Print f sekunde. Nimeweka hivyo i taipima. Nitamwambia hapa niprintie s ambayo ni sekunde, si ndio? Okay. Kisha nitamwambia niprintie tena kitu gani kingine? Nitamwambia niprintie dakika. Kodi nyepesi kumbe. Dakika d. Mwisho nitamwambia niprintie saa kama tutafika huko, sababu saa mbali sana. Nitamwambia saa. Oh, saa. Nitamwambia hapa h. Uko tayari? Tusianze kukimbiana kwa sababu hapa tukiharibu maana inabidi tuanze kufikiria. Ndio uzuri wa coding. Sio somo ambao unafundisha tu wewe unaenda huku unasinzia unaongea kwa sababu umesave. No, no. Hapa unafikiria. Hakuna ile save code. Okay. Kwa hapa mimi nimaliza kodi zangu hizi hapa. Nikiziprinti sasa hivi zitaprintiwa nyingi nyingi, si ndio? Kuweka backslash backslash r tuangalie itaprint vipi. Njoo tuangalie. Nimeambia program imeisha. Njoo tuangalie make do. Ambia clear ujumbe wake sitaki. Make do. Make do atanitolea. Tambia do.exe. Oh, njoo tuangalie. 1 2 3. Imeandaa loop. Angalia inavyofanya. Wow, imeenda. Umeona? Sekunde inasoma 2 3, wow. 4. Nzuri sana. Katika 100,000 tumepata sekunde 5 na kweli sasa tumeweka 20. Imependeza eti? Njoo tupangilie sasa. Mwingine ananiambia bwana mwalimu nataka nione hiyo minamba inavyotembea tembea itakuwa raha sana. Okay, njoo nikuwekee J hapa. Kabla ya S nitakuprintia J hapa juu. Njoo nikuprintie J hapa. Uone utamu wake. Kwa J itakuwa inatembea alafu ndio inakuja nini? Ambapo J hapa itakuwa nini? Ni. J hapa itakuwa ni timer. Tuite nini? Tukienda ndio ile millisecond. Of course ni mfano tu kwa sababu hii sio millisecond. Ila sisi tunaifanya kama ndo millisecond. Okay, hii ni millisecond. Hii haina kazi. Ukiweka juu tu moja imetosha, zingine hazihitajiki. Okay, nataka nini? Kwanza tuweke space. Hapa hamna space. Kwenye sekunde hakuna space. Kwa hapa nimeandika sekunde. Hii millisecond hapa si ndo mwanzo, si ndio? Hapa ndo mwanzo. Kwa hiyo itakuwa M kubwa. Zote M kubwa. Hapa nitapiga space na hapa nitapiga space na hapa nitapiga space. Okay. Nitamwambia millisecond iende kwa rangi nyeupe, sekunde iende kwa rangi ya yellow. Sekunde nitamwekea yellow. Nitamwambia niwekee hapa rangi ya yellow. Tumeelezea faili hiyo, tumetengeneza library yetu hiyo ya rangi. Ukiandika tu hivyo rangi inakuja, hamna haja kilikili. Yellow, kwa maana hapa sekunde itakuwa na rangi yellow. Hapa nitaambia reset, au hii dakika tuweke rangi gani? Sidhani kama tutafika hata kwenye dakika. Okay, tuweke green kifupi, sio mchezo, sio ugomvi. Mimi nitaambia niweke green. Of course rangi inakuja chini na overwrite rangi ya juu. Kwa hapa itakuwa green. Na mwisho kwenye saa hii dakika, kwenye saa ataweka rangi gani kwenye saa yetu? Kwenye saa tufanye aweke rangi nyekundu, nitamwambia red. Nitamwambia red. Akipanda huku juu red ishe, kwa maana nitamwambia reset. Yaani asiharibu kodi ya juu, kodi ya juu iwe nyeupe vile vile. Njoo tuangalie sasa hivi itatoka vipi. Mimi nimemaliza hii. Njoo tuione. Inajikoki, kuna michelewa unajua inajikoki hiyo.
Kuna kitu nakisoma hapo. Kila unapozidisha kodi na hizi idadi zako za repeating hapa au repetition zinachelewa zaidi. Angalia sasa hivi imekuwa sekunde 5 ni ile ile of course, lakini imechelewa eti imechukua muda mrefu, sekunde itembee hivyo bwana. Kwamba tuipunguze, tumwambie 10,000, kila kwenye 10,000 atuwekee sekunde moja. Hii ni saa, dakika, no, hii sekunde, dakika, mbona kwenye saa iko hivi? Hii ni saa, millisecond iko sawa, sekunde iko sawa, dakika iko sawa, mbona hii saa huku mbele imezidi over 0 over 0? Hii nini wewe hii? Hebu tuiangalie hii nini? Saa ni hapa hii. Inaonekana saa imeoverwritiwa. Imeoverwritiwa na nini hapa? Imeoverwritiwa na hii millisecond. Saa imeprint nini? Saa inatakiwa print 0 ya hapa ya saa. Sasa mbona baada ya 0 ya saa kuna kitu hapa hakijakaa sawa? Ukiona eti? Okay, tutafanya hivi. Baada ya hii 0 tutapiga space. Piga space. Piga space. Tunasema hii kodi ina tabia kuchukua juu, yani kama kumulika. Sisi hapa tujaweka r nyingine, sasa sijui kwa nini inamulika. Sio tatizo, njoo tuangalie nini kinaendelea hapo. Tumepunguza ukubwa. Somo zuri eti. Alafu fupi ya kweli tumefuta sasa hivi. Kwa kumbe huo mstari huo ni mwisho wa hiyo nani yako. Kwa hiyo mstari kama unataka uwe mbali zaidi unausogeza zaidi. Angalia hapa tumeusogeza kwa mbali zaidi. Kwanza ngapiga space zaidi hapa ili mstari ufanyaje? Sekunde sasa hivi bado inachelewa, umeona? Kwa sekunde hii inamaanisha hapa twende na nini? Twende na kitu kinaitwa twende na mahesabu ya kawaida. Mahesabu ya kawaida ilikuwa ni 1000, lakini hapa tukiweka 1000 tukimbizana sana hapa. Tuweke 5000, 5000 pia itachelewa. Tujaribu kuweka 1000 hiyo tuangalie tendaje. Yaani kila kwenye 1000 tuwekee kitu. Nita print make do do.exe. Tumeweka 1000, tuangalie 1000 tendaje. Vizuri, 1000 inaenda, moja kwa inaonekana inawahi sana eti. Inawahi. Sekunde itembee hivyo. Kwa nini nacheza cheza? Nacheza cheza kwa sababu hii millisecond hapa inasukuma, sababu namba inazidi inashuka, inazidi inashuka, inazidi, kwa sababu tunatakiwa ifike 1000, ikifika 1000 inaanza 0, ndio maana inacheza cheza. Naweza tukaizuia hapo. Unaweza, ila kuna kazi kidogo. Dakika sasa hivi imesoma moja, umeona? Ila imeandika hapa 1000. Dakika moja imesoma 1000 kivipi? Mpaka huku saa imesoma peke yake pia na yenyewe saa imesoma. Halafu sekunde imeenda tu. Haina mwisho. Yaani hapa sekunde imefika 100, dakika 1000, saa moja. Hii kwenye dakika kuna kosa hapo. Kwa sababu sekunde ikifika, dakika ikifika 1000 maana yake saa of course itakuwa nini? Kwa nini imekuwa hivi? Njoo tuangalie nini ambacho kimefanya dakika izidi zaidi. Yaani kwa nini sekunde imefika 100 kwa sababu hatujafanya reset. Inatakiwa ikifika sekunde 60 ijireset ianze upya. Kwa hapa nitaambia hivi. Hapa sinaambia dakika iko 0. Okay, nitamwambia baada ya dakika kuwa 0 s sawa sawa 0, kwa maana yake ataireset tena ile sekunde. Kwa hapa itaendelea mpaka kufika 100. Okay, kwa nini dakika imepitiliza mpaka ikafika 1000? Niambia if sekunde sasa 60 dakika ongeze moja. D hapa zote nimeziwekea 0 kwa sababu ingelikuwa sijaziwekea 0 tungesema labda zimeathiriwa na hapa kuna kitu kinafanyika, kuna overwrite inatokea hapa ndio ambayo inatusumbua. Tutaiona tu, tutaipata. Okay, mimi naambia hapa kuna dakika na yenyewe ikifika 60, dakika zikifika 60 inaendelea, iendelee of course, ushawahi kuona kuna dakika 800. Bwana vipi? Hapa itakuwa if 60 h itakuwa saa moja, alafu nitaambia d sawa sawa 0, maana yake hapa na reset d. Okay, imebaki nini? Na dakika kwenye saa ndo mwisho, kwa sababu hatutofika huko. Hatujapanga tufike huko. Okay, imeenda. Okay, bado dakika. Kwa nini imesoma 1000? Hii 1000 imetokea wapi wewe? D hapa imeanza 0. Ilipofika 1000 imetengeneza sekunde, sekunde ilipofika 60 dakika imetengenezwa moja. Lakini ilipofika 60 dakika hapa inaonekana imechua zaidi. Kwa nini? Wakati tunamwambia D ikifika sekunde 60 D aongeze moja peke yake, asiongeze zaidi ya hivyo vikorokoro. Sasa kwa nini kaiongezea zaidi ya namba naitaka mimi? Kwa sababu alivyoiongezea zaidi Kaniharibia mpaka saa hapa imesoma kuna saa moja, wakati saa hapa ilikuwa ikufika. Tupunguze na spidi ya sekunde 1000 inaonekana ndogo zaidi. Weka 3000 inaenda ta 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 ta, kwa ukipunguza moja itaenda ta ta ta, punguza tatu itaenda ta ta. Tuweke tatu, tuanzie 3000, tuangalie 3000. Sababu sasa hivi inaenda ta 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 ta, yani inawahi zaidi. Okay, hiyo ni 3000. Nini chingine? Piga space hapa, sitopiga space na hapa piga space na hapa piga space. Na sio hapa, tumesema huko hakuna mahusiano. Hapa piga space na hii piga space. Hii millisecond haina ugomvi, imetulia. Pamoja kwa na yenyewe tuipige space tu. Okay. Njoo tuangalie sasa hivi. Je, dakika itavuruganika tena? Na ikivuruganika tujue nini kilichovuruga. Tutaambia make do ya juu naacha hivyo hivyo ili tulinganishe. Tumeweka 3000 sasa hivi. Wow, imeanza eti. Sekunde sasa hivi inatembea kidogo vizuri. Ila kwa sekunde hii sidhani kama itafika hata dakika moja. Msafara wa sekunde eti tumefanikiwa. Njoo tuongeze kitu. Tutafanya nini? Tupambe zaidi, tuweke iwe kama ndani ya mabano fulani hivi, tuweke ndani ya mabano. Au tuweke uzio au tuweke nini hapo? Tunataka ifike mpaka 60 tuiangalie. Tuache huku hiyo inaendelea na siku tunafanya mambo yetu ili ikifika tuiangalie imeandika nini kwenye dakika. Okay, sasa tunafanya nini? Kwa sababu hii ni program inajitegemea huku, ili ni faili kabla haijatengenezwa. Hapa tupo kiwandani. Imesha sekunde 33. Wow, vizuri sana. Hii naona imetulia eti. Vizuri. Twende kwenye nini? Twende kwenye tupambe ili jengo letu hapa, hili tuweke umbo hapa. Nataka tutengenezee umbo moja zuri. Umbo hili litafanya kazi gani? Angalia na hapa, mbona kuna loop lakini mbona mimi sioni kama hiyo millisecond ina nani? Tumesema inaprintiwa ndani ya mstari mmoja, ndio maana huoni kushuka chini. Kwa usianze kujichanganya hapo. Okay. Okay, twende kitu kingine nini? Nataka nifanyaje? Nataka nipige space hapa kati ya hii na hii. Nataka nipige space kati ya hii na hii. Kwa sababu yote ni sentence moja. Kwa maana sasa nikipigia huku juu nitaambia printf huku juu kabisa. Sababu yote inahesabiwa ni sentence moja. Kwa mimi hapa sasa ni sentence naweka katikati. Naambia huku juu niwekee nini? Hii itakuwa ni backslash n. Kwa maana hapa atapiga enter. Ili itakuwa katikati. Aniwekee kama mara tatu hivi. Njoo tuangalie mara moja, mara mbili, mara tatu. Na huku chini pia tuwekee mara hizo hizo tatu. Yaani sitaki zigusane na kwa kuna space kifupi. Mara tatu hizo hizo. Njoo tuangalie itatokaje. Make do. Oh. Tulivyofanya hivyo tumeharibu. Angalia space imekuja vizuri ila tumeharibu to. Tumeharibu kwa nini? Kwa sababu tumesema ukiweka ER haihitajiki kuweka tena mambo ya backspace wala nini wala nini wala nini. Sasa hapa inamaanisha nini? Tujaribu kuiweka pembeni. Kwa sababu ukishusha chini tu umeharibu. Okay, shaelewa kitu. Kinachoharibu kwa sababu hizi zipo ndani ya loop. Kwa maana kinaweza nikazitoa hizi kwenye loop. Ambapo bwana hizi tusiwekee kwenye loop. Tuwekee nje ya loop, ambapo hapa nje ya loop ni huku nje kabisa huku. Umeona? Kwa tutaprintia hii nje ya loop tatu. Alafu na hii pia atatuprintia nje ya loop hizi tatu za hapa hizi. Hizi na zenyewe ziweke nje ya loop. Njoo tuangalie atatuvurugia au itakaa vile vile. Tutaambia tuprintie hii tuione. Tutatengeneza saa eti kiubishi. Tutaambia make do do.exe. Inakukiwa loop hapo. Vizuri. Vizuri, imetulia eti, imetulia. Kwa Kwa sasa hivi inacheza hapa. Kuna space hiyo kama tulivyoweka, mahesabu yameenda sawa. Kilichobaki nini? Tuzungushe uzio eti. Yeah, tuzungushe uzio. Hii si sawa. Tuzungushie uzio mzuri. Yaani icheze ikiwa ndani. Can we do that? Tunaweza? Njoo tujaribu. Mwambie asante, asante. Okay. Kwanza tutaandika jina hapa, tutaandika digital clock, tutawekea mstari. Okay, iwe hivyo. Tutaambia print f nini? Digital clock. Digital print f. Hii ni digital clock. Clock. Hii isishuke chini tena kwa sababu ikishuka chini itakuwa mbali zaidi. Ishie hapo. Halafu tutapiga mstari chini yake wa marembo. Mstari gani? Tutapiga mstari, tutaweka alama hizi kwa mwisho wa hilo neno au katikati. Mwisho wa hizi sentensi zetu hizi pap, mwisho hapo tufanye, sababu sentensi zimechukua space, ndio mwisho hapo ya peleka mbele tena mwisho hapo, na hii iweke katikati, mwisho hapa tutaweka katikati, basi ndo kati. Tuweke rangi gani? Digital clock iwe na rangi ya kijani hii. Kwa hapa nitaambia green, green. Kwa hii itakuwa na rangi ya kijani, ili neno digital clock, na mstari wake naona uache uwe na rangi nyeupe ile ile. Kwa hapa nitakuja hapa nitaambia reset, reset. Kama itakuwa bold utaandika white, kwa sababu zile kodi za rangi zinaenda na bold pia katika mwandiko. Kwa hapa itakuwa kuna rangi ya green digital clock, halafu hapa itakuwa kuna rangi nyeupe ile ile. Okay. Chini nako of course chini huwezi ukaona kwa sababu chini inakuja baada ya loop kumalizika, sio kabla ya loop haijaisha. Mwingine ananiambia sasa, kwa nini tusiweke wakati loop inaendelea huo mstari na wenyewe uprintiwe? Unapoweka ndani ya loop inavuruga vivikokoro, umeona? Tunafanyaje hapa? Tunataka mstari huu, mstari wa juu, nataka tuweke mstari wa chini. Mstari wa chini kwa maana yake hii itaungana na hii. Ila tu hapa kuna hizi spaces zitawekwa hapa. No, hakuna space yote, hii space yote. Ni baada ya hii itakuja hii peke moja kwa moja. Kwa hiyo hii inawataki iwe hivyo. Nataka hii iweke hapa chini hapa ili pa kidogo pana space. Unaonaje? Yeah, pawe na space japo hata moja. Kwa hapa nimeweka space moja. Nataka niziweke ndani hizi, ila hii itatuvurugia hii. Kwa sababu hii ukiweka hapa yani tungeweza kuiprint hapa ingelikuwa raha sana. Sasa tufikirie tutafanyaje hapa ili loop isiathiri hizi kodi zetu huku juu. Mwingine ananiambia kwa nini usiweke hiyo hiyo R lakini ikajitegemea? Ni itakuwaje? Itaathiri tena? Hilo nalo neno, lakini hapo ukiweka R of course itaathiri hapa. Ya, itaathiri kwa sababu sisi tutaweka ishuke chini. Ukiweka tu kitendo cha kuiambia ishuke chini itaathiri. Okay, na hapa hii maana yake iko nje ya loop, haitoprintiwa, haina faida. Maana yake haina faida. Sasa nataka tuweke uzio ambao utazunguka. Hapa kwa mfumo huwezi ukazungusha uzio, lazima tupate jinsi ya kuprint eneo hili. Leo tuprint sasa hivi tuangalie imefikaje programu yetu, kwa sababu unapoprint ukiona matokeo unapata nguvu ya kujua nini cha kuongeza. Make do do.exe. Wow. Imeandikwa digital clock, ila mstari umekuja mbele kwa sababu hatujaushusha. Kwa hapa itabidi tuushushe. Tutaambia backslash n, kwa tushusha chini utaungana na hizi millisecond. Tapendeza eti? Ndio tuangalie. Sasa hivi make do do.exe. Wow. Yeah. Ila mstari ni mfupi. Tuongeze ngapi hapa? Yaani mfano wake do. Sema kwa mrefu sana. Tambia niwekee hii kwa mwisho huko. Hapa Sijui kilitokea nini, yani kitendo cha kupeleka huku ukibana kumbe inashuka tena kawaida, alafu ikishuka inaathiri, umeona kwenye nani hapo kwenye hii player yako. Ukikata sasa hivi hapa, sasa hivi nimeongezea hii mstari umekuwa mrefu zaidi mara mbili yake. Kwa sasa hivi nikiuplay kaambia make do, na tuweke space kabisa, kaambia do dot dot exe. Wow, vizuri sana, ila mstari umepitiliza, no problem. Hii clock tuiweke katikati, hii clock tuisogeze pia na yenyewe pa mwisho hapo, imetosha. Alafu hii tuipunguze kidogo kama hatua ngapi? 5, 1 2 3 4 5 6 7 8 9, kama 10. 1 1 2 3 4 5 6 7 8, ishia hapo kwenye 8. Kwa hiyo itapungua kama maeneo haya. Oh, really? Kwa hapa tulichokosa nini? Kuizungusha hii. Tulichokosa sasa hivi ni kuizungusha. Umeona ule mstari unakuja chini kabisa. Yaani hapa kama tungeweka mstari huu huku chini ungeona umekaa vizuri, lakini sasa hatutaki uwe chini, nataka ukae hapa kati, niendelee kufanya kazi. Okay, kama itaki iache itakuwa homework. Je, tufanye nini? Maana tushapata saa kukulika huko nyumbani, tuprintie mstari hapa kwenye loop. Umeona hii loop? Tuprintie kitu pasina kuathiri loop. Nitakuja hapa nitafanyaje? Tushapata saa tunayo, ila saa yetu ina limit. Hatutaki iwe na limit. Kwa nataka tuiwekee sasa isiwe na limit, tutaambia hapa isiwe tena for, tutaambia while. Au hata hii tumesema for unaweza kuitumia bila limit kivipi? Ni kwamba toa hii. Hii toe. Kwa hiyo ukitoa maana yake inakuwa hamna mwisho. Kwa nitaambia tu hapa madam i, ambapo i hapa ni 0, ni ndogo zaidi ya namba 3. Mimi napenda kutumia namba witri. Namba 3. Njoo tu run tuione, maana ita play haina mwisho hii. Tuambia make do do dot exe. Utaikuta inatembea, umeona? Hiyo hapo haina mwisho hiyo, sababu tumeambia tu ianze. Of course mwisho upo kutokana na nini? Tumesema integer ya mwisho ni kiasi gani? Bilioni 3. Kwa hiyo ikifika mara bilioni 3 yenyewe ita stop kwa sababu variable imejaa. Haiwezi kuendelea. Itaendelea vipi wakati variable ishafika mwisho? Kwa hiyo tuangalie, utakuta sekunde inatembea na ikifika 60 dakika itakuwa moja kule. Tumechemsha tu kichwa, ni katika mazoezi ya looping kujifunza vitu mbalimbali. Kama hujabobea bado masomo ya programming, kozi zinaendelea huko. Tunasema kila muda watu sasa hivi wanakunywa mikodi, kwa kitoka huko tuangalie ikifika 60 itakuwa ngapi? Dakika imekuwa moja, hamna sasa hivi kuvurugana, umeona? Kwa hapa ikifika dakika 60 itakuwa saa moja. Tuweze tukaitazama mpaka saa moja of course. Ongea na basi mwalimu, saa hiyo sisi tunaiseti vipi? Simple. Wewe sasa unayo hapa. Andika hizi variables zianze namba ngapi kwa mujibu wa saa yako. Njoo tuseti mimi na wewe. Kuna haja kukaa unaumia hapo, unaumiza kichwa wewe. Okay, nitaambia hivi, variable ya sekunde iko wapi? Hapa tutaedit variable ya dakika. Dakika ni kwa hapa variable ya dakika tumeambia dakika ianzie 0, si ndio? No, tutaambia dakika kwa hapa, dakika hapa haina kazi hapa. Tutaitoa hiyo. Na saa pia haina kazi, tutaitoa. Kwa nini? Tutaifanyia maelekezo hapa. Tutaambia dakika ianzie ngapi? Hapa sasa hivi ni dakika ngapi? Dakika 25, ianzie 25. Halafu saa na yenyewe ianzie ngapi? Saa ianzie sasa hivi ni saa 11. Yaani saa 5 usiku. Wow. Watu wanaunguruma na kompyuta. Okay. Njoo tuprinti tena. Nitaambia tuprintie tena saa yetu. Kwa hiyo itaanza kwa muda huo. Na kwa vile tumwambia aongeze, hamna kitakachoharibika hapo. Nitaambia kwanza nifutie hiyo. Nitaambia make do. Tutaivuta kidogo tuione. Okay, nimeclear. Tutaambia do, do.exe. Utakuta imeanza dakika ngapi? 25, sasa hivi ni saa 5. Hapa ni saa 5, tumechelewa dakika moja sababu wakati tuna seti huku saa inatembea. Kwa hapo itaenda saa haitoachana mpaka uje kuizima kompyuta.
Kuna variable inaitwa static, hatujaichukua bado, ambayo ina save data hata kama ukizima ukiwasha data itakuwa bado zipo. Hii ni NK. Na tupo hapa, wewe hapo unayetufuatilia wewe. We more than professional. Tukutane tena katika Chemsha Bongo zijazo.